Kundi machachari la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina limetangaza majina ya mateka watatu watakaoachiliwa siku ya kesho. Hamas inatarajiwa kutangaza majina ya mateka watatu wa Israeli siku ya leo hii ambao wamepanga kuachiliwa siku ya kesho Jumamosi kama ni sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na Israeli. Mateka hao watakuwa ni kundi la sita la mateka wa Israeli kuachiliwa chini ya makubaliano hayo. Tangazo hilo litakuja baada ya siku kadhaa za sintofahamu ambapo Israeli ilitishia kuachana na makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalidumu kwa mwezi mmoja huko Gaza. Siku ya Alhamis jana, Israeli ilionya kwamba Hamas lazima iwaachilie huru mateka watatu walio hai mwishoni mwa juma hili, la sivyo itaanzisha tena vita huko Gaza baada ya Hamas Palestina kusema kuwa inasitisha mchakato wa kuachilia mateka kutokana na Israeli kukiuka anakwambia masharti ambayo walipatana nao. Wanasema hata hivyo Hamas baadaye imethibitisha kuwa itaendelea kuachia mateka ikisema kwamba imepokea shindikizo kutoka kwa wapatanishi nchini Misri pamoja na Katari kwamba masharti pamoja na makubaliano yatatekelezwa. Kundi la Hamas ambalo linaishutumu Israeli kuzuia mashine nzito ambazo zinahitajika kuondoa vifusi, huku tingatinga pamoja na magari mengine ya ujenzi pamoja na malori ambayo yamebeba nyumba ambazo zinatembea yakiripotiwa kuwa yamejipanga katika kivuko cha mpakani cha Rafah nchini Misri yakisubiri kuingia Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema ana hamu ya kusikia pendekezo kutoka katika mataifa ya Kiarabu kuhusu Gaza kufuatia mapigano ambapo anasema mpango huo wenye utata wa Rais Donald Trump wa kutaka Marekani ikalie Gaza baada ya vita na kuwahamisha wakazi wake wote kwenda Misri, Jordan pamoja na nchi nyingine. Ameondoka Washington siku ya jana Alhamisi kwa safari ya Mashariki ya Kati kwenda Saudi Arabia, UAE pamoja na Israeli kufuatia mazungumzo huko Washington kuhusu Gaza pamoja na maafisa kutoka Misri pamoja na Jordani. Mtandao wa Axios umeripoti kuwa wabunge takriban 143 wa chama cha Demokrati wanamtaka Rais Trump kufuta mpango wake kuhusu kuikalia Gaza. Katika barua ambayo imetuma kwa Trump, wameeleza wasiwasi wao juu ya wito wa Trump wa uhamisho wa kudumu kwa watu milioni 2 wa Gaza. Misri inaripotiwa kwamba inafanyia kazi mpango mbadala juu ya Gaza pamoja na itawasilisha wiki chache zijazo.